Denge, Chief Officer, Culture, Gender and Social Services, department ambayo inahusika na mambo ya utamaduni ama juu ya hayo harmful cultural practices. Na vile tunajua, Marsabit County ni county ambayo iko na makabila nyingi 14. Siku ya leo ni siku ya kuongea ama kukomesha mambo ya FGM ama ukeketaji. Na katika county jamii 14 ni moja tu ambayo haifanyi FGM, na tunashukuru wale hawafanyi, na wale walikuwa wanafanya pengine hawakuwa wanajua, lakini sasa wamejua madhara ambao inaleta na ukeketaji. Mara nyingi tukiwa kwa studio tunaongea juu ya hizi madhara mingi sana. Msichana akiwa anafanyiwa ukeketaji, kwanza kama ni msichana ya shule anakosa wiki kadhaa. Baada ya kufanyiwa ukeketaji, pengine wengine wanapoteza damu. Kuna mambo mengi, madhara mengi ambayo tumeongelea mara nyingi. Na msichana akifanyiwa ukeketaji, that is a clear indication is a gateway to marriage. Ukiwa msichana hujakeketwa unachukuliwa kama mtoto, lakini ukikeketwa, hiyo sasa inaonyesha you are ready for marriage. Wewe sasa sio msichana tena, wewe sasa ni you are lady, you are ready for marriage. Ukiwa umefanyiwa ukeketaji katika miaka yako ya 6, 7, 8, alafu ukifika tu miaka 8, 9, unaambiwa uko na childhood engagement. Kuna mtu amekubook, hata wengine inakuanga ni booking wakati mtu msichana hata hajazaliwa zamani. Siku hizi msichana kama akienda kwa shule, wengi hata wanasema watolewe kwa shule because wengi siku hizi wamefungua macho, wanaenda shule. Juzi kuna mtoto, nataka kupeana mfano, mtoto Manyatta ni katikati ya Urri Hills na Forole. Alikuwa mtoto wa nursery. Mtoto wa nursery kwa sababu ako na childhood engagement wamemtoa kwa shule. Hiyo habari tulipata. Mimi na sisi wangu tulipiga simu kwa chief, tumemwambia huyu mtoto arudishwe haraka kwa shule. Wanajua msichana akifika class 6, 7 hivi atakataa kutoka kwa sababu amejua right yake kama msichana. Lakini wanajaribu kuzuia, wanawatoa wakiwa nursery tu ili isijulikane ni mtoto wa shule ametolewa kwa shule. Kwa hivyo tunasema tukomeshe ukeketaji kwa sababu ndio inafungua mlango ya ndoa ya mapema. Ya pili ni mambo ya percentage ya ukeketaji. Kenya iko na percentage ya 20% saa hizi inasimama at the rate of 20%. Lakini Marsabit tuko 83. Na tukienda kwa sub counties, kuna sub counties saa hizi wako kwa 90 sasa. Sitaki kutaja, lakini kuna counties iko kwa 9, sub counties iko kwa 90. Kuna sub counties, out of the 4 sub counties kuna ingine iko kwa 86. Kwa hivyo tunasema tuko 83, lakini hapo one of the sub counties or two of the sub counties still wako kwa 90s. Kwa sababu pengine iko na makabila moja ama mbili ambayo wanaishi huko, alafu wote wanafanya FGM. Mfano ni kama North. North, Dasanach wanafanya 100%. Gabra wanafanya 100%. So kama sub county hiyo itakuwa na high than even this one of the county. The same with Laisamis, Samburu na Rendille wote wanafanya. The percentage is still high. That is why Marsabit County saa hizi iko at 83. Kwa hivyo unless tushikane, tupigane vita hii ya kukomesha ukeketaji, naona hata 2030 sisi tuko tu tunazungumzia mambo ya harmful cultural practices, especially FGM and early marriage. Na early marriage na FGM inaenda pamoja. Vile nimesema, ndoa ya mapema inakuja kwa sababu ya ukeketaji. Kwa hivyo mtu ambaye anajua msichana hajakeketwa, in most of the tribes hata hawaendi na hao wasichana. Lakini msichana tu akikeketwa anasema nimepata bibi. Moja.
Amekeketwa, nimepata bibi. So engagement inaanza. Baada ya engagement, wazee wetu wanakubali hiyo. Ya pili ama ya tatu ni mambo ya wazee. Sisi kama department ya ama directorate ya gender tuliwahi kwenda nabo ya Rendille. Watu wa anti-FGM board walikuja, tukatembea na hawa, tukaenda kwa nabo ya Rendille kuzungumza hayo. Tulienda kwa the 5 year of Gabra. Tulikuwa the 5 year kusema hizi mila ambayo imepitwa na wakati tukomeshe. Na tunaendelea. Siku ya kunajua hii kitu ni kama iko kwa damu yao. Ni pole pole tunaongea, the changes are gradual but it is coming. Inakuja. Ya pia wametuambia leo mumekuja kwa individual ya umekuja ya moja out of the five tulizunguka at different times. Wamesema tukiwekwa pamoja, tukikuja pamoja kama 5 years tunaweza kusema tutakomesha baada ya kuzungumza, lakini hii mazungumzo imeanza tu, muendelee kuzungumza na sisi. Kuna vitu nyingi zimebadilika na hata hii itabadilika siku moja. Kwa hivyo hatujawacha wazee nje, tunaongea hata na wazee na tunasema hizi harmful cultural practices change agents ni wanaume. Tunasema they are the change agents, na siku hizi hata baraza ambao tunafanya lazima iwe na wazee wengi, kwa sababu hawa ndio the decision makers in those cultural institutions. Tunawaalika, tunawapangia mkutano hata kando ya wazee. Kama tumefika ya tulikuwa Sololo kwa wale wazee walikuwa kwa gada system. Kwa hivyo kama department pamoja na mashirika ambao wanatushikilia mkono, tumeweza kufika kwa hii cultural institution ambao hawa ndio wana make decisions. But tutaendelea tu, tutaendelea tu. Tuko na program ambayo ilikuwa supported by UNICEF. Kwa the last 3 years tulikuwa Ilaret. Najua sio kila mtu anafikia Ilaret. Watu wanasema watu hawafikii mashinani. Kama tumefikia Ilaret, kuna mashinani nyingine kushinda Ilaret? Tumeweza kuenda mpaka Ilaret for the last 3 years. Watoto wengi tumepeleka shule, wale walitoka kwa shule wote tumewarudisha, tumewapatia birth certificate ambayo kufika hapa kupata birth certificate ni ngumu. 634 birth certificate were issued to children of Ilaret. Dukana 534 birth certificates. Unajua ni vifaa muhimu ambayo hata Ministry of Education haitakubali watoto wawe registered bila hiyo, na tunasaidia kwa njia nyingi sana, sio tu kupiga hizi vita baina ya FGM na hizi other harmful cultural practices. Na tuko na kila siku siku tofauti. Siku ya kina mama inakuja, siku ya wazee iko, siku ya vijana iko. Najua hii county tulikuwa tuna focus sana wasichana na wakina mama based on ile survey ilifanyika, iliweka akina mama na wasichana huko chini, wazee because they are the decision makers walikuwa juu. Ndio tulikuwa tuna focus hawa sana, na watu wamesema watoto, wanaume wanawachwa, hatujawacha. Wakati tunafanya mentorship program for girls pamoja na hata mama wa county, Mama Guyo, tukifanya mentorship program ya wasichana tunaweka wasichana, yes, siku nyingi, lakini hata sensitization of boys iko. Hiyo program ya Ileret ambayo inakuwa implemented na department, tunahakikisha kuna siku ambayo tunasema is set for boy child. Tunawaweka hata we sensitize them, we give them all the dignity kits bila sanitary pads. Boys hatupatii sanitary pads, of course mnajua, lakini ingine kama ni sandals, kama ni pants, kama ni shirts tunawapatia wote. Ile kitu tofauti ni wasichana tu wanapata pads kando. So we are also sensitizing boys the same way we are giving mentorship program kwa wasichana. Kwa hivyo wazee wetu tuko na hawa, tutaendelea kuwa na hawa. Saa hizi tumesema kwa work plan yetu, our focus will be more on men because they are the change agents of this county. Ya ile.